Unaambiwa mkubwa ni mkubwa tu, na inaonekana vita ambavyo vipo kati ya Marioo na Mbosso bado ni mbichi sana, na hii inatokana na jinsi ambavyo views za Mbosso zinazidi kupaa zaidi katika digital platforms zikilinganishwa na zile za Marioo. Ikumbuke tu kwamba Marioo aliachia ngoma nne kwa mfululizo, lakini pia Mbosso akaachia wimbo wake unaoitwa Amepotea kwa kushtukiza, na hii ni baada ya kile ambacho Marioo amedai kuwa ni tabia ya Mbosso ya kuachia wimbo kwa kushtukiza pale anapoona Marioo ameachia wimbo. Of course namba za Mbosso zimpaa zaidi, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Mbosso bado ni mkubwa tu akilinganishwa na Marioo, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani Mbosso anakubalika zaidi katika muziki wa Bongo Flava, na hii inatokana na jinsi ambavyo aliweza kujikusanyia mashabiki kutoka kipindi alipokuwa katika kundi la Yamoto Band na mpaka sasa hivi ambapo yuko chini ya record label ya WCB. Malalamiko ya Marioo yameonekana ni kama ya dua la kuku, na hii ni baada ya Mbosso kuachia wimbo wake unaoitwa Amepotea baada ya Marioo kuachia hizi ngoma zake nne, lakini pia Mbosso views zake zimetiririka zaidi na mpaka muda huu tunapozungumza ziko zaidi ya views 791,000 katika video hiyo ya Amepotea, wakati Marioo katika views zake zote ukizijumlisha kwa pamoja haziwezi kufikia hiyo namba ya wimbo mmoja wa Mbosso unaoitwa Amepotea. Video ya Marioo ya Nikazama ina views 32,000, Marioo Sing ina views 32,000 na Marioo Tomorrow ina views 22,000 na pia Marioo Tunamjua ina views 26,000. Na hizo ni track nne ambazo Marioo ameziachia kwa pamoja na bado hazijaweza kufikia ile track moja ya Mbosso inayojulikana kwa jina la Amepotea. Na ikumbukwe kuwa Mbosso ameachia kabisa video, lakini Marioo ameachia tu audio. Lakini pia nikukumbushe kama bado hujajiunga na channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya, na kuhakikishia kuwa tutakuletea taarifa zile za motomoto pindi zinapotoka, sisi tunakusogezea, na hiyo ndo kazi yetu na ndo kazi ambayo umetutuma tukufanyie sisi kama watafiti na wadadisi na watafuta taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii, taarifa za burudani na taarifa zinazohusiana na mastaa ama celebrities mbalimbali wanaopatikana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Nikukumbushe tu pia kama bado huja like, huja share video zetu, jaribu kushare na kulike ili uweze ukiwa utushike mkono kwa namna moja ama nyingine. Bongo News, the best media.